Soma hiyo ya Kiswahili cha kisasa, soma ya kawaida. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 54 mstari wa 14. Isaya sura ile ya 54 wa 14. Soma msomaji.
Isaya sura ya 54 mstari wa 14.
Ndio.
Utathibitika katika haki,
Utathibitika katika haki.
utakuwa mbali na kuonewa,
Pili, utakuwa mbali na kuonewa,
Amen.
kwa maana hutaogopa,
kwa maana hautaogopa,
Oh yes.
na mbali na hofu,
na utakuwa mbali na hofu kabisa,
kwa maana haitakukaribia.
Amen.
kwa maana hofu haitakukaribia.
Amen.
Endelea pale.
Tazama, yamkini watakusanyana,
Tazama sasa, yamkini wale walioleta mabaya kwako watakusanyana,
Oh yes.
lakini si kwa shauri langu.
lakini kukusanyika huko si kwa sababu Mungu amewaambia wakusanyike.
Oh yes.
Watakusanyika kwa shauri lao na roho zao mbaya juu yako.
Oh yes. Oh yes.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako
Watu wowote watakaokusanyana juu yako.
Ndio.
wataanguka kwa ajili yako.
Rudia tena hapo.
Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Ehe. Rudia tena hapo.
Amen.
Watu wowote watakaokusanyana juu yako
Oh yes.
Sema watu wowote watakaokusanyana juu yangu.
Watu wowote watakaokusanyana juu yangu.
Watu wowote watakaokusanyana juu yangu
Watu wowote watakaokusanyana juu yangu
watafanya nini?
wataanguka kwa ajili yangu.
wataanguka kwa ajili yangu.
Wataanguka kwa ajili yako.
Oh yes, power.
Sema amina tena ya imani.
Amina.
Soma Biblia ya Kiswahili cha kisasa.
Isaya 54 sura 14.
Ndio.
Utaimarika katika uadilifu,
Anasema utaimarika katika nini?
Uadilifu.
Utaimarika katika nini?
Uadilifu.
Utaimarika katika nini?
Uadilifu.
Ehe.
utakuwa mbali na dhuluma.
Utakuwa mbali na dhuluma. Kuna watu hamfanikiwi si kwa sababu Mungu hajawaandalia mafanikio, ila kuna watu wamejipanga kudhulumu haki yako.
Amina. Yes. Oh yes. Preach sir.
Kuna watu wamekaa, wengine wako ndani ya familia, akili yao ni kuwaza kukudhulumu.
Oh yes. Ndio.
Wamepima, wameona wewe ndio unastahili kubarikiwa, na wao hawana sifa ya kubarikiwa kama wewe, hawana kibali cha kuinuliwa kama wewe, hawana sifa ya kuwa na nguvu kama wewe, hawana uwezo kama wewe, hawana nyota kama wewe, hawana kibali kama wewe.
Ndio. Yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wakaamua kuweka vikao, wakaweka vikao, wakainuka kinyume na baraka zako, wakainuka kinyume na mafanikio yako, wakaiandaa vita chini chini, wakasema huyu hata afanikiwe, baraka zake zitakuja kwetu, atafanya kazi yeye, pesa tutapata sisi.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Mm-hmm. Ndio. Ndio. Mm.
Dhuluma.
Fundisha baba.
Na hata leo wengi tunaishi kwenye hali ya kudhulumiwa,
Ndio.
tunaishi kwenye kudhulumiwa.
Kabisa.
Unalima eka 5 unapata gunia 3,
Mm. Umedhulumiwa.
na unashangaa shamba limestawi, shamba limezaa vizuri. Nenda kwenye kuvuna, ukivuna kinachotoka ni tofauti na kilichoonekana shamba.
Ndio. Aha. Kabisa.
Unafanya kazi, unapata pesa, unaipokea we mwenyewe kwenye akaunti yako, imeingia milioni 3, imeingia milioni 2, lakini umeiona ni milioni 3, saa umetumia hujui imeishaje.
Oh yes. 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 Oh yes. Ndio. Aha. Kabisa kabisa. Preach side.
Uelewi.
Unaweza kujiuliza, hii hela imeenda wapi? Nani ametumia? Nani amechukua?
Ndio.
Nimenunua kitu gani? Nimefanya kitu gani? Hela zote zimeisha.
Oh yes.
Huoni kuna watu wamejipanga kukudhulumu.
Yes.
Biblia inasema yeyote atakayeweka kikao, hicho kikao hakitakubaliana na yeye.
Oh yes. Oh yes.
Mungu ataenda kinyume na hicho kikao. Mungu ataenda kinyume na walio kinyume na wewe.
Yes.
Sema amina tena ya imani. Utaimarika katika uaminifu,
Utakuwa mbali na dhuluma,
utakuwa mbali na dhuluma,
Ndio.
nawe hautaogopa kitu.
na wewe hautaogopa. Unapokuwa na Mungu, hofu weka pembeni.
Oh yes.
Unaposali kwenye madhabahu kama hii, hofu weka pembeni.
Yes. Yes.
Unapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka wasiwasi pembeni.
Oh yes. Yes.
Kuna watu mnaishi kwa hofu. Yaani hata ukikutana na mtu mwenye mapepo unamuombea, lakini unasema kwa jina la Yesu, sijui litatoka.
Mm. Mm.
Una hofu.
Ndio.
Ondoa hofu.
Amina.
Unataka kufanya biashara, ondoa hofu.
Amen.
Unataka kuomba kazi, hata kama elimu yako ni ndogo, na pale kuna watu wanatakiwa wenye elimu zao, nenda kwa ujasiri wa Kristo, sema nimekuja, ninataka kazi, nina uwezo wa kufanya kazi, na nimekuja ninataka kazi.
Oh yes. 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 Yes.
Watu wataangalia kile umekibeba, hawataangalia elimu yako.
Power. Oh yes. Yes. Power.
Kuna watu wanasema hamna, baba wewe ni muongo. Nisikilize.
Ndio Baba.
Kuna mtu mmoja anaitwa Esther.
Ndio.
Esther alienda kwa mfalme kinyume cha utaratibu.
Kabisa.
Kuna maeneo hutakiwi kufuata utaratibu, unaenda kinyume cha
Oh yes. Taratibu. Preach side.
Esther. Alikuwa malkia, lakini hawezi kukutana na mfalme kama vile anakutana na mjomba.
Ndio. Kuna utaratibu.
Kuna utaratibu.
Yes.
Lakini mambo yalipozidi, akainuka mtu mmoja anaitwa Hamani, akasema ninataka niwaue wote, hawatasalia hata moja.
Ndio. Yes. Yes.
Esther akaanza kuangalia, vita imeinuka kwa mjomba wake Mordekai, vita imekuwa ni kubwa, Mordekai anatakiwa kuuawa.
Ndio. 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 Ndio.
Esther akasema sitakubali, Mordekai hawezi kufa.
Ndio. Ndio.
Akamwambia Mordekai, kaeni mahali hapa, anzeni kumwita Mungu, mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, nitaenda kuomba kinyume cha utaratibu, na nina uhakika Mungu atanisikia.
Yes. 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 Oh yes. Power. Ujasiri alibeba.
Ona ile saa anatoka anaenda kwa mfalme, watu wanapiga maombi nyuma, anaenda kwa mfalme. Amefika kwa mfalme, mfalme anamwangalia namna hii, haoni sura ya Esther, anaona utukufu wa Mungu ndani ya Esther, haoni sura ya Esther.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mahali ukienda hawatakuona wewe, watamuona Mungu wako, wataona nyota yako, wataona haki yako, wataona kibali chako.
Yes. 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 Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Esther amefika kwenye nyumba ya mfalme, kikao kikastopishwa, watu wote wakakaa kimya, wengine wakakasirika.
Mm. Ndio.
Inakuwaje malkia anakosa adabu, anaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, na anajua tuko kwenye kikao, na anajua tuko kwenye mazungumzo.
Aha. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Tulimkimbiza yule Vashti kwa sababu alikuwa hana adabu, na huyu Esther leo hana adabu.
Ndio. Aha. Yes.
Lakini saa Esther anamwangalia mfalme, Biblia inasema mfalme akainua fimbo yake akamnyoshea Esther.
Yes. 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 Yes.
Hakumwambia Esther toka, hakumwambia Esther ondoka, hakumwambia Esther umekosea, akamwambia Esther, sema lolote utakalo, hata nusu ya ufalme nitakupa.
Ndio. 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 Yes. Glory to Jesus.
Kuna saa unatakiwa usimame kwa nafasi yako, uende ukadai haki yako bila kuangalia majira wala nyakati.
Ndio. Oh yes. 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 Powerful.
Esther akasimama, wakina Mordekai wamevaa nguo za magunia wanaomboleza.
You. Ndio.
Akafika Esther akamwambia mfalme, nimekuja nina neno.
Yes. Yes.
Mfalme akasema, Esther, sema lolote, hata ukitaka nusu ya ufalme mimi nitakupa leo, lakini
Uh-huh. Yes. Yes.
Akasema, nisikilize mfalme, sina mambo mengi.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anaitwa Hamani, nataka nifanye kikao na yeye, nataka nifanye kikao na yeye, nataka nifanye kikao na yeye.
Aha. Yes. Yes.
Na mimi leo niko hapa, nataka nifanye kikao na adui yako, nataka nifanye kikao na aliyeshika maisha yako, nataka nifanye kikao na wabaya wako, nataka nifanye kikao na watesi wako, ama zao ama za mizimu yao. Sema amina kama unaelewa.
Ah, glory to Jesus.
Kama wao waliweka kikao cha kuharibu maisha yako, leo nitawaita kwenye kikao cha kurejesha walichochukua kwako.
Yes. Oh, go deeper.
Lazima tuwaweke kwenye kikao kinyume cha utaratibu, ile saa wasioizani wao.
Yes. Ndio.
Kama walikupangia ufe kesho, wamechelewa.
Ndio.
Leo tutawaita kwenye kikao na hukumu yao lazima itoke, na hukumu yao lazima itoke.
Wamechelewa. Yes. By force, by fire. Yes.
Leo madhabahu itoe hukumu kwa adui yako.
I receive.
Leo madhabahu itoe hukumu kwa watesi wako.
I receive.
Leo madhabahu itoe hukumu kwa wabaya wako.
Power.
Lazima tuwaweke mahali pamoja.
Ndio.
Kile kile walichokiandaa.
Ndio.
Biblia inasema Hamani aliuandaa mti wa kumtundika Mordekai.
Ndio.
Aliandaa mahali pa kumuulia Mordekai.
Yes.
Esta akamwita mfalme.
Yes.
Wakakaa meza moja na Mordekai.
Yes sir.
Wakakaa meza moja na mfalme.
Yes sir.
Mfalme Asuero akamwambia, Esta, sema kile unataka.
Ndio. Ndio.
Leo Yesu yuko mahali hapa.
Oh yes.
Na wewe kamata nafasi ya Esta.
Oh yes.
Mwambie Yesu kile unataka.
Yes.
Mwambie baba yako kile unataka.
Yes.
Mwambie baba yako kile unataka. Mwambie Mungu wako kile unataka.
Yes.
Kama iko hapa, yuko mfalme wa wafalme.
Yes.
Sema kile unataka.
Yes. Power.
Bila kuogopa chochote.
Sitaogopa.
Usiogope.
Amina. Niko na Baba.
Saa imefika.
Yes.
Esta akawekwa mezani. Chakula kikaandaliwa.
Yes sir.
Kikapikwa chakula kizuri.
Yes sir.
Hakujua Hamani kwamba leo ama zake ama za kiburi chake.
Ndio. Ndio leo.
Na kuna wachawi wamekuja na wewe hapa leo.
Yes.
Kuna majini yamekuja na wewe hapa leo.
Imekula kwao.
Kuna washirikina wamekuja na wewe hapa leo.
Imekula kwao.
Nasema hawakujua kwamba leo ni hukumu yao. Mimi nitatangaza hukumu yao katika jina la Yesu.
Yes, power. Nitangazie Baba.
Mordekai kaitwa, Hamani akakaa.
Yes. Yes.
Mfalme Asuero akakaa kwenye kiti chake.
Ndio. Ndio.
Akasema, Esta, funguka sasa.
Nasemaje?
Sema ya moyoni.
Yes.
Sema yanayokusibu.
Yes.
Nini kilikufanya uje?
Aha.
Nini kimekufanya uandae kikao?
Aha.
Akamwambia, mfalme wangu, kama uishivu, adui yetu ni Hamani.
Ndio. Yes.
Ameandaa kaburi kwa ajili yetu.
Yes.
Ameandaa mateso kwa ajili yetu.
Ndio.
Ameandaa hukumu kwa ajili yetu.
Ndio.
Saa ile ile mfalme akageuka.
Yes.
Akamgeukia Hamani.
Aha.
Akamwambia, wewe Hamani, lile kaburi uliloliandaa utaenda utumbukie wewe.
Aha. Aha.
Lile shimo uliloliandaa utaenda utumbukie wewe. Ule mti uliouandaa utaenda utundikwe wewe. Nasema kaburi waliokuandalia
Wanatumbukia leo.
yeyote aliyekuandalia mabaya, my God, amechelewa.
Ndio. By force, by fire.
Amechelewa.
Yes. Too late.
Nasema tena amechelewa.
Imeisha leo.
Narudia tena, amechelewa.
Amen.
Kama alipanga ufe, hautakufa kwa kurogwa.
Amina.
Hautakufa kwa kurogwa.
Amina.
Hautakufa kwa uchawi.
Amen.
Hautakufa kwa hila za watu.
Amina. Power.
Kikao watakachokiweka kinyume na wewe, kitasambaratishwa mbele ya macho yao.
Yes. Wamekosea leo. Power.
Utaimarika katika uadilifu.
Utaimarika katika Uadilifu, utakuwa mbali na dhuluma,
Utakuwa mbali na dhuluma, nawe hautaogopa kitu.
na wewe hautaogopa kitu.
Amina.
Utakuwa mbali na hofu,
Utakuwa mbali na hofu,
Amen.
maana haitakukaribia.
na hiyo hofu haitakukaribia.
Mtu yoyote akija kukushambulia,
Mtu yoyote akija kufanya nini?
Kunishambulia.
Hivi anayekushambulia ni mtu mzuri?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Jibu kwa sauti.
Hapana.
Yaani kuna watu wamerogwa mpaka kuitika ni shida. Hebu inua mikono juu. Shusha. Inua tena. Shusha. Inua tena. Piga makofi nisikie.
Glory to Jesus.
Yani peace peace, tena niko salama.
Rudia huo mstari.
mtu yoyote akija kukushambulia
Mtu yeyote akija kukushambulia,
Oh yes.
hatakuwa ametumwa nami.
huyo mtu elewa hajatumwa na Mungu.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio baba.
Hata awe mchungaji akaja akaanza kukushambulia. Kuna wachungaji wanashambulia kwa maneno. Nakwambia umeacha kusali kwangu, utakufa wewe.
Kabisa baba. Na tuone kama utamaliza mwaka.
Hapa ni wapi?
Umeasi kusali kwangu, unaenda kwenye mafuta na maji, utakufa wewe.
Na hatujakufa mpaka sasa.
Yani ni peace peace.
Biblia inasema huyo atakayekuja kukushambulia hajatumwa na Mungu, amekuja kwa mapenzi yake, amekuja kwa matakwa yake.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yani ni peace peace. Yani tuko jina peku peku, yani tuko salama.
Power.
Jiulize, ni wangapi wamekuja kukushambulia? Ni wangapi?
Wengi
Wengine mmeandikiwa na barua.
kabisa.
Tuambie kabisa kama ndio umehama huku, tukufute kwenye wanachama.
Kila mahali unafutwa. Umo umo baba, go deeper. Zuma ni prophesy.
Sasa mimi nikuulize swali, wakati unaenda uliandika barua?
Hapo sasa.
Ulifunga ndoa ya maisha pale?
Hapana, hata simu sikupigiwa.
Sasa leo laana hizo zinatoka wapi? Kuna mahali watumishi wa Mungu tunachochora, tunakosea.
Tafeli. Ndio.
Upaswi kumshambulia mtu kwa sababu ametoka kusali kwako, ameenda kusali kwa furaha.
Kabisa. Ndio.
Nitakushambulia kama utatoka ibadani utaenda kwenye bangi, nitakushambulia.
Ndio, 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 ndio.
Umenielewa?
Yes sir.
Lakini kama unatoka hapa unaenda kusali pale, nitakuombea ukabarikiwe wewe.
Amen.
Maana hata saa unakuja hapa kuna mahali ulikuwa.
Kabisa.
Hata saa unatoka unakuja hapa una kanisa lako, kuna mahali ulikuwa unasali, ila ukapima mizani ukasema upako huu na upako huu, na uona huu ni mzuri na
Ndio. Ndio. Umegusa.
ndio maana nawaambia watoto wangu, mimi nakuombea, ukijisikia kubaki, ukiona tayari nimetosheka unasepa.
Baki. Nasema. Nakula kona, kula chocho.
Yani kwetu ni
Halo?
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 Nikupigie simu nikutafute. Umepotelea wapi? Umeenda wapi?
Unauza?
Sijawahi kuona Yesu aliwapigia simu watu akawaambia hem nifuateni.
Si ndo hapo baba?
Biblia inasema kwa sababu ya matendo aliyokuwa akiyatenda, wakati mwingine alifanya kuwatoroka, anawaacha wamelala na watoroka.
Oh yes. Ndio. Yes.
Wakiamka wanasema hivi alipita wapi? Alipita, atakuwa anaelekea Yudea.
Aha.
Kabla hajafika anakuta watu wamekaa Yudea.
Oh, power.
oh, magonjwa
Matendo makuu.
Sema amen.
yanapona.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Na mimi nakwambia wewe ukipona ukisepa, kuna watu wanatafuta njia ya kufika.
Oh yes.
Kuna watu wanatafuta mpenyo wa kufika hapo. Kuna watu wanatafuta nauli za kufika hapo.
Yes.
Yani ni peace peace.
Maliza pale.
Mtu yoyote akija kukushambulia hatakuwa ametumwa nami.
Akija kukushambulia, huyo hakutumwa na Mungu.
Yoyote atakaye kushambulia
Na yeyote atakaye kushambulia
Oh yes.
ataangamia mbele
Ataangamia mbele yako.
Asante Yesu.
Kuna watu wamesema utakufa, nasema watakufa na wewe utawazika.
Ndio.
Hujanielewa bado, hujanielewa, hujanielewa, hujanielewa. Kuna watu wamesema hautabarikiwa,
Ndio.